Kama hujanawa kuna bure hapa hapa, kuna bure, kuna bure, kunawa bure. Corona kuna bure,
Vyombo vya habari tunasikia kila siku kunawa bure hapa.
Kuna bure kama unataka kunawa utajiri.
Bure.
Haya, kunawa bure, kunawa bure.
Oye! Mimi naitwa Ogola Mkwaya, ni mfanyabiashara wa ndizi hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, sogeni karibu. Leo fursa imekuja, tumepiga kelele muda mrefu, sogeeni huku. Mimi changamoto hapa kwetu ni nyingi, na tushapiga kelele mpaka tumepasuka, yani tumechoka. Pamoja na ugonjwa ulioingia sasa, tunashukuru nyie leo kufika hapa. Sisi swala hii tushaipigia kelele muda mrefu. Soko hili lilikuwa la kwetu, la wafanyabiashara. Wakati tunafanya biashara haijakuwa hivi, lakini serikali tangu ichukue hili soko, soko imekuwa chafu, kufagilia haifagiliwi, hali ndio hiyo. Ukisema matatizo unavyojua. Kwa hiyo sisi tumechoka kwa hali hii. Kwa hiyo waandishi wa habari, tunaomba mtusaidie Watanzania wenzetu. Magonjwa yaliyokuja sasa hivi na haya, tutakufa kweli mnavyosema, ila tunaomba mtusaidie. Hali hii mbaya tumechoka nayo zaidi ya miaka miwili mitatu, tukipiga kelele anayetusaidia hakuna. Kwa hiyo kwa sababu mmekuja na wafanyabiashara wapo, tunaomba mfikishe habari hizi kwa mkuu wa mkoa. Tulikuwa tunaomba rais aje, sio mkuu wa mkoa. Viongozi hao wa chini tushasema sana na tumefika kwenye ofisi, barua ziko nyingi. Ukifika kule unaambiwa gari hakuna. Hebu halmashauri kama hii haina gari, haikuingia kilini. Kwa hiyo tunaomba waandishi wa habari mtusaidie, hali ni mbaya. Wakati soko hili la kwetu sisi kama wafanyabiashara ulikuwa kuti takataka hivi, mitaro ilikuwa inapitisha maji, mitaro imeziba. Lakini ukimfuata mkurugenzi anakuambia gari sina, jibu anayokuambia gari sina, lakini kila siku anakusanya ushuru. Soko hili anakusanya kwa siku sio chini ya 500,000 mpaka 600,000 kwa siku. Je, kwa nini ushinde kununua gari ya halmashauri? Kwa hiyo tusaidieni Watanzania wenzetu, hali ni mbaya unavyoiona. Taka sasa hivi na miaka zaidi ya 6 hiyo.
Wito wako kwa mkuu wa mkoa?
Wito wangu kwa mkuu wa mkoa afike hapa aone kwa macho, si ambiwe. Milioni 6 kwa siku zinakusanywa kwa siku Ushuru.
Ushuru.
Lakini hata hali ilivyo bado wanachukua ushuru kwa siku. Hiyo gari hiyo tunalipa shilingi 30,000 kwa siku. Haya zinaingia 20, bei gani? Ni hela nyingi. Ukienda kwenye viazi kule gari mpaka 100 kwa siku. Anachukua gari moja sio shilingi 40,000. Kwa hiyo ukipiga tathmini zaidi ya milioni 5 kwa siku wanapata. Kwa hiyo sisi wa Tanzania tumechoka kwa hali hii.
Wito wako kwa mkuu wa mkoa?
Wito wangu kwa mkuu wa mkoa, si ambiwe, aje aone kwa macho. Na mkuu wa mkoa ashafika hapa mara nyingi, anatupa hadi anaishia kule kwenye geti. Hapa tunataka Mheshimiwa Rais ndiye afike. Waziri mwenyewe akija, ashakuja mara 3 pale. Jafo kafikia pale, kaishia pale, kaondoka. Kwa hiyo hapa sasa kwa mkoa hali tuliokuwa nayo rais ndiye anatusaidia. Huu akija anasafisha. Kwa hiyo tunamwomba rais ndiye aje, sio mkuu wa mkoa wala waziri. Hao watusaidii. Nashukuru sana.
Ni mdau katika kitengo cha ndizi mbivu. Kuhusiana na janga hili la corona, kweli sisi tumelipokea vizuri na watu wananawa, lakini changamoto tulizokuwa nazo sisi soko hili, moja, sisi tunalipa ushuru, soko letu chafu. Pili, barabara kama unavyoiona, ufikiri kama tuko kwenye zizi la ng'ombe, barabara imekufa. Kwa hiyo tunaomba mkuu wa mkoa aweze kutusaidia kwa sababu tumelalamika katika maeneo mengi kuhusiana na changamoto kwa ajili ya soko letu. Soko mbona tunalipa ushuru, kwa nini halikarabatiwi? Au hili si soko? Nadhani sisi wadau tumelalamika katika ngazi nyingi. Leo tunamwomba mkuu wa mkoa alipokee hili na rais aweze kufika katika soko letu aone changamoto tulizokuwa nazo sisi wafanyabiashara. Nadhani hali hii imekuwa ni ngumu na Mungu anatuokoa na changamoto za corona kwa sababu tu sisi wanadamu Mungu ametulinda. Lakini kwa hali hii dada Mwatumu ni ngumu. Kwa hiyo tunaomba watu watusikilize, viongozi wakuu kuanzia rais na mkuu wa mkoa waje waangalie hali hii ni ngumu kuhusiana na wafanyabiashara tulioko ndani ya soko hili. Dada Mwatumu, tunakushukuru mdau wetu wa maendeleo. Nadhani leo baada ya nyie kuja tumeamua tuyaseme haya ili rais atusikie kwa changamoto za soko letu, na sisi ni Watanzania.
Tunaoishi katika mazingira haya.
Hamisi alimaarufu Mirinda. Kero yangu mimi ni uchafu. Kila tukilalamika tuzolewe uchafu, wazibue mifereji hawataki. Wanachukua ushuru, wanachukua na kodi. Hii ni haki? Na sisi tuko kwenye soko la serikali. Tunaambiwa mazingira yawe safi, tuweke maji moto, tunaweka maji moto. Lakini je, na wao wanatufanyia nini kama serikali? Kwa kuangalia afya zetu na walaji. Na sisi tusipofanya kazi kama hii, familia zetu tunaziendesha vipi?
Mnajilindaje na corona hapa ndani?
Sisi tunajilinda kwa maji ya moto kama walivyotuambia, sabuni, tusikae karibu na watu wengi, lakini bado mazingira yetu pia ni hatarishi.
Sawa.
Nadhani mnayaona.
Sawa.
Naitwa Mwantumu Mgonjwa, ni mdau wa maendeleo Tanzania. Lakini leo nikaona nije asubuhi hii kushirikiana na nyie katika kukumbushana katika swala zima la kujilinda na ugonjwa wetu wa corona, na ugonjwa huu wa corona. Ugonjwa wa corona ni hatari, wote tunafahamu. Na tusipojikinga sisi wenyewe, tusipojidhibiti, kila mmoja kuwa mlinzi wa mwenzake, tutakufa. Ili kuepusha vifo ambavyo havina maana, ambavyo havijatarajiwa kwa wakati uliopo, nilikuwa napenda tuhakikishe tunapoingia kule tunawe, katika mazingira yetu tunawe. Lakini nimesisitiza kote huko nilipotoka kuhusiana na corona. Sasa hapa hiki ninachokutana nacho nyuma yangu kwa kweli ni changamoto kubwa zaidi. Mimi niwaambie kitu kimoja, wafanyabiashara. Wafanyabiashara mpo?
Tupo.
Wafanyabiashara oye! Wafanyabiashara oye!
Oi.
Wafanyabiashara mimi nawapenda sana. Kwa hiyo kama mimi nawapenda, kwa kweli hii changamoto huku nyuma inabidi tuifanyie kazi kwa haraka sana. Mimi binafsi siamini na wala sikutegemea kama ndani ya soko kubwa kama hili nitakuta matakataka yote ya aina hii yamekaa ndani ya soko na magari, yani nashindwa kuelewa kwamba yanaingiaje huku ndani, nashindwa kuelewa magari yanaingiaje. Kwanza niwape pole sana wana Mabibo, kama mnaweza mkafanya kazi katika mazingira magumu yenye matakataka kama haya, poleni sana. Lakini nitaangalia utaratibu wa kufanya kuweza kuyaondoa matakataka haya kwa kufuata utaratibu, kushirikiana na viongozi wa soko hili. Mabibo oye!
Wewe asiona asiingie hapo. Wewe asiona asiingie sokoni mwetu wewe. Weka dawa wewe, weka dawa wewe.
Maji yameisha huku.
Wewe weka dawa wewe. Asiona asiingie sokoni mwetu.
Oya, oya. Wewe tangaza kabisa asio nao asiingie sokoni.
Hawaingii na leo wamenawa kama 800 sio 7,000.
Yaani unapotangaza asiye nao asiingie sokoni.
Wamenawa vizuri leo. Bure corona bure. Corona bure.
Asiye nao kama hutaki kunawa usiingie sokoni.
Corona bure. Corona bure. Asiona asiingie sokoni mwetu huyo. Kuna bure dawa corona wewe.
Kunawa bure dawa.
Haihusu hiyo. Akikujia mtu niambie nani kakuzia.
Kunawa bure na usiponawa usiingie sokoni.
Kuna bure. Hapo 200.
Nawa
Hapo 200. Wewe kuna bure corona sio na asiingie humo. Aende Ilala akanunue mahitaji.
Asiye nawa.
Bure corona kuna hapa 200. Miguu kuna 200.
Haya kuna corona kuna.
Leo wamenifurahisha. Leo watu wengi sana wameitikia mwitikio wa rais. Wa rais wetu mheshimiwa Makassy.
Waambieni jamani kuna.
Leo
Oa majani kwa na vipi?
Wewe kuna bure corona wewe, sio asiingie ndani wewe.
Oa mbona maji yenyewe
Kuna bure hapa.
Oa baba mdogo, maji yenyewe mbona
Maji yanawekwa na dawa inakuja hapo.
Wewe nani Hamza?
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.